Kaka, mimi naona miaka yako imesogea sana, ungetuletea wifi ili familia yetu iendeleze mbele.
Dada, mimi naweza kusema hivi. Swala nzima la kuoa inatakiwa mtu ajisikie. Na mimi mpaka sasa hivi sione kama ni jambo la muhimu mimi kuoa. Wakati wangu ukifika wa kuoa nitakwambia. Na wanawake wa sasa hivi wana matatizo sana. Si kwamba ukioa mwanamke ndio kwamba utapata furaha, hapana. Kuna wanawake wengine ukimuoa basi inakuwa ndo shida. Kwa hiyo mimi sitaki kuoa sasa hivi. Nielewe tu hivi.
Lakini kaka, mbona umeshakuwa mtu mzima na wewe?
Najua kama nimekuwa mtu mzima. Ndio maana nimesema wanawake wengine ukiwaoa inakuwa kama umeleta shida ndani ya maisha yako. Kama muda wangu ukifika nitaoa dada yangu, lile sikupe shaka.
Lakini mimi natamani kukaa na wifi yangu kaka, siku zimekuwa nyingi sana.
Usijali dada yangu, sasa hivi nitajua namna gani la kufanya ili nipate mke.
Kwetu funzo, kwetu funzo, memaliza.
Nimekuja natafuta mfalme, ndo ananijua zaidi. Hapo sisi sito kuelewa, maanake unisaidie tu nifike kwa mfalme. Basi nisaidie.
Njia hii pita twende.
Mfalme wangu, nimesikia sauti yako. Umeniita ghafla. Sijua kuna nini.
Ni kweli nimekuita ghafla. Naweza kukuswali, unamjua Tony?
Tony, mfalme wangu, nakuomba radhi. Hiyo ilikuwa jina ya mwanangu. Wakati nilimzaa, kijiji chetu kilipatwa na vita ya mauaji. Mwanangu nilimuweka alama kwa mkono wa kulia. Tayari najua alishakufa.
Una uhakika kijana akionekana anaweza kuona zile alama kweli?
Mfalme wangu, nasema uhakika.
Mlinzi, nenda kamlete yule kijana. Mama, unamjua huyu kijana?
Ana kitambulisho kwa mkono wake wa kushoto.
Ni mwanangu mfalme wangu. Nimetambua kitambulisho kwa sababu ni alama ya mababu zangu. Ni mwanangu.
Basi kama ni mwanawe, nenda mkaishi, lakini usisahau kumwambia mila na desturi za hiki kijiji.
Nashukuru mfalme wangu.
Yaani maana kama nimekuita hapa kuna jambo. Ila kwanza mimi naitwa Tony, afu sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Zubeda.
Zubeda.
Yeah.
Unajua Zubeda ni jina nzuri kweli kweli. Hii Zubeda jina nzuri kweli kweli. Maana yake mimi nilipenda nikwambie kitu kimoja Zubeda. Kusema kweli Zubeda, nilivyokuona unapita tu. Akumbe moyo unaenda paradiso wakati uko duniani. Maana yake Zubeda kweli umeniridhisha. Hiyo mimi sikupenda niende mbali. Unajua kila ua duniani linahitaji kumwagiliwa. Ndio maana yake Mungu kaumba mvua. Kamwagie kila ua la duniani. Maana yake kama nimekuja mbele yako, wewe ni ua, mwanamke mzuri. Siku zote za maisha yako unahitaji kumwagiliwa. Na nimeona labda muda fulani nikiitwa baba kwenye hiki kijiji na unaitwa mama, wewe huoni itakuwa furaha? Itakuwa furaha kweli kweli Zubeda. Unaona? Sasa Zubeda, mimi napenda kweli kweli unipende nikupende.
Kweli. Lakini mi kuwa na mtu ambaye simfahamu kwangu ni ngumu.
Hawezi kumpenda mtu ambaye hujui. Hapana. Nilijua unijui, lakini nimejitambulisha kwako, si umenijua. Maanake kama umenijua tutajuana zaidi. Mimi ndio nilichokuomba ni kitu kimoja, nikubalie. Maanake ukinikubalia mamangu utaona mengi. Hivi wewe niambie, kweli kweli unaweza kunipenda?
Yeah, naweza kukupenda. Lakini nikikufahamu kiundani.
Ukienda tu mara tatu hivi, napiga. Unaona kile kijiji cha kwanza? Afu mara ya pili pale, yaani nyumba la chefu pale. Fika, uliza Tony. Mwendesha habari ni mimi. Zubeda, umekuwa na superstar. Basi tufanye hivi.
Basi Zubeda, niruhusu kesho unifahamu zaidi.
Kweli? Sawa.
Naomba mkono wako wa kuume. Tuonane kesho.
Sawa. Asante.